Waziri wa Afrika Mashariki na masuala ya ukame Penina Malonza amezindua mradi wa maji katika eneo la Kogola, kaunti ya Kisumu, ambalo hukumbwa na ukame baada ya vijito katika eneo hilo kukauka. Akizungumza katika uzinduzi huo, Malonza alibaini kuwa serikali imetenga fedha za kuhakikisha utoshelevu wa maji katika maeneo kame kote nchini ili kupunguza athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Kidimbwi hicho cha kisasa kiliundwa na mamlaka ya Ziwa Kuu LBDA na inapania kufaidi nyumba zaidi ya 6,000 katika eneo bunge la Nyakach.
An household spends six jerrycans of water in a day. Haya, tuendelee kucalculate per month, per year, and probably for the next 5 years. And you realize this community will really lose not only money, but also time that they spend searching for water.
As a school, we are very proud because these students were really suffering. They could not even concentrate on their studies because they could walk a long distance to search for water. I'm saying we must appreciate what the government of Kenya has done to us through LBDA.